Unapaswa kubadilisha ulimwengu. Kama hii ilikuwa kianzio, ukiweza kujenga bungalow sawa tu. Kwa hiyo wengine one way three thinking, na wengine vision yao inafunga kabisa, anatoka karibu kwenye mafanikio anakwenda kwenye shida. Hao ndio wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa wachungaji ili kutafuta nyota yake. Ameshindwa katika maisha kwa sababu eti nyota yake wameificha, imepotea. Hakuna cha nyota. Nyota, hakuna nyota ya mafanikio. Mafanikio ni kugundua vipaji vyako ukaviendeleza, ukavichochea. Katika mazingira yako, vile vitu vilivyokuzunguka vina thamani, viongezee thamani. Sio lazima utajiri utoe mali. Siku hizi wanaongea juu ya vitu kuviongezea thamani, vikawa na value zaidi. Wewe una sikio lakini haitoshi kuwa na sikio, unaweka hereni, umeongeza thamani. Kwa hiyo ukitoka sikio, wanajenga maduka ya hereni, uchumi unapanuka, hela inazunguka. Mimi na masikio makubwa, ningetamani kama ningekuwa mwanamke ningeweza kubeba hereni 5 kwa wakati mmoja, kwa kuongeza thamani kwenye masikio yangu. Unasema nyota, nyota, sikio nalo. Unasema nyota imetoka. Mimi nikienda kwenye kijiji fulani nikakuta watu wote, wanawake wote wameliwa na funza. Nasema sasa uchumi wa Tanzania utakuwaje? Rangi wataipaka wapi? Wanaouza rangi watamuuzia nani? Kucha hazipo. Labda wajaze ka udongo ka rangi pale kwenye kucha waichonge chonge. Sasa mnaona unaweza katika hali ya kawaida ukaharibu kile ambacho unafanya nini? Unakitegemea. Zamani tulikuwa tunasema wazungu ni wapuuzi. Wanawanunulia paka nguo, wanaongeza thamani kwa paka. Sio ukimwona paka, paka atakula, hapana, ongeza thamani. Ukimnunulia nguo basi unatengeneza viwanda vya kutengeneza nguo za paka. Kuna paka anazalisha, pesa inazunguka, watu wanachangamka. Ukitengeneza viwigi unaondoa matatizo mengine. Wenye upara, wanawake wengine wana vipara, akiweka wigi biashara imekwisha. Kwa anatembea, hana haja ya kuficha upara. Kuna mmoja alikuwa anasema hakuna kitu ambacho ni hasara moja kwa moja, hata barakoa. Wanawake wengine wana ndevu. Mmoja alikuwa anasema mimi nina ndevu, nikivaa barakoa naficha hata ndevu. Kwa hiyo inasaidia pia kuficha ndevu. Kwa hiyo ni kufanya kazi hali yao. Kwa hiyo tunazungumza juu ya kijana bado anakuwa namna gani? Wewe unataka kesho yako iwe namna gani? Inayofifia, inayobaki ilivyo au inayopanuka? Inayopanuka. Hiyo ndio vision. Jambo jingine linalofanya vijana wawe tegemeo ni wengi. Ni wengi. Kwa hiyo kama kuna mapambano, basi wale walio wengi watapambana zaidi, kwa sababu watakusanya nguvu pamoja alafu watapambana. Nilikuwa nawaambia watu, nikiwatania tania, akasema bwana, Wahaya na Wasukuma wana sifa nzuri katika Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu nchi za Afrika Mashariki na Kati nilizozitembelea zote, unaona kwamba Wasukuma na Wahaya ni watu ambao ni wachapakazi, kwa sababu kazi ngumu, utasikia wanasema haya Sukuma, haya Sukuma. Kazi ikiwa ngumu, wanamuita Msukuma, wanamuita Muhaya. Sasa ukiona Muhaya anatembea au Msukuma, sasa kazi ngumu itakuwa namna gani? Kwa hiyo vijana ni wengi, vijana ni wengi. Kwa hiyo wakitaka kufanya kitu watakifanya. Sijui nawachelewesha, sababu naona giza linaingia na wengine naona hatuoni, tunasoma kwa shida. Jambo jingine linalofanya vijana wawe tegemeo, umri wa ujana ni umri wa kutengeneza kile kitu tunachokiita personality. Ni kama daraja kutoka kwenye utoto, sasa ukija kuingia kwenye utu uzima, mtu wa maana kwenye jamii, unapita hapa katikati, unatengeneza personality. Ni wakati wa kufanya maamuzi. Mimi nitakuwa nani? Nitakuwa mwalimu, mimi nitakuwa padri, lakini vile vile padri wa namna gani? Mwalimu wa namna gani? Mimi nitakuwa mkulima, mimi nitakuwa mzazi. Kwa hiyo ukija kupita kwenye umri wa ujana kufikia miaka 45, lazima uwe umeshakuwa defined kwenye society. Watu wao wanajua wewe ni mtu wa namna gani. Mtu mpaka anazeeka hawamjui. Wanampa majina kulingana na matukio. Siku hii wakudenga, siku hizi watue, siku hii domodomo, siku hii hajulikani. Sasa kama umri huu umeutumia vibaya, maana yake taifa au rika la watu wazima na wazee, ni hasara moja kwa moja. Kwa hiyo vijana ni muhimu kwa mambo hayo. Twende la nne sasa, au ni la tano? La nne, yale makuu, changamoto za ujana. Sehemu nyingine wanasema matatizo, lakini siku hizi hiyo lugha tumeiacha kabisa. Ni lugha mbaya inayotufanya akili zisifanye kazi. Hatuzungumzi juu tena ya matatizo ya ujana, ni changamoto. Kuna mwanafalsafa mmoja anasema, I can't make a difference between a challenge and an opportunity, because a challenge is at the same time an opportunity, and an opportunity is at the same time a challenge. Sawa, tunakubaliana? Hey. Huku Afrika ukizaa mtoto mwenye akili, si ni opportunity? Utajifunza, utajua mengi, utafanya mengi. Lakini si huku Afrika ukimzaa ni changamoto. Kila mmoja anataka kumroga sasa. Atakayemuona afanye hivi. Sasa kumbe alikuwa na opportunity, sasa imekuwa challenge. Kijiji kizima mtoto wa watu ambaye ana vipaji angeweza kufanya mambo kwa taifa na kwa kijiji na kwa familia. Sasa imekuwa kero. Kwa nini nakuwa na akili namna hii? Kwa nini na vipaji? Kwa nini nafanikiwa? Lakini vile vile changamoto inakuwa ni opportunity. Ukimuoa mwanamke ukakuta hajui kupika, kwako ni changamoto, sio? Lakini kwake ni fursa, kwa sababu ndio wakati wa kumpeleka kwenye chuo cha maarifa ya nyumbani, kwa sababu ulipomuoa ukumdai cheti cha mapishi, kwamba alikuonyesha cheti feki. Sasa katika kubaliana kuoana, mlikubaliana kwamba hawa anajua kupika mpaka alete cheti. Sasa kwa nacho ukakuta hajui kupika. Sasa mpeleke kwenye chuo, mpeleke VETA. Au kama una mume wako anakoroma usiku, hata kutafuta dawa ataendelea kukoroma. Sasa akikoroma vizuri, cheza muziki kwa sababu haulipi. Alafu ukichoka basi baada ya kucheza muziki unapata usingizi, unalala. Kwa sababu watu wao wanalala karibu na karakana. Mtu kama amechoka vizuri, ameoga, analala hata kama yuko na karakana. Vijana wengine hawana ajira. Wana bebegere, wana toa ike, wahundana ike, baraho kinyi, bayangire. Watu wanachukua pesa mfukoni wanampa. Sababu ametumia changamoto ya kutokuwa na ajira ikawa fursa ya kucheza, na anaanzia hapa na kwenda mbele. Kwa hiyo anasema changamoto na fursa vinakaa pamoja, na lazima hiyo ujue. Ndio sababu nasema katika maisha hatuongelee juu ya changamoto, hatuongelee juu ya matatizo, tunaongelea juu ya changamoto. Umefiwa na wazazi, basi bahati mbaya, lakini unaweza kupata mfadhili, mfadhili akakusaidia kuliko wazazi kama vile angekusaidia. Sawa jamani? Hey. Kwa hiyo ni changamoto, sio matatizo. Na mambo mengine tulikuwa na mtazamo mwingine ambao kwa Kiingereza wanasema ni Manichaeism, vitu vingine kufikiria kwamba ni vibaya. Mtu mwingine hataki kufanya kazi chooni. Sasa mnafanya kazi chooni. Nakumbuka tulipokuwa seminari wakubwa walipokuwa wakipanga chooni, mafrateli wengine wanalalamika, wanasema wewe kwa nini unaipanga chooni? Chooni kuna shida gani? Maana wamebadilisha sura ya nchi. Sisi huku kuna mtu anafanya vitu vya kawaida, anavipa majina, anasema smart oil. Yaani kituo cha mafuta kinapendeza kuliko kanisa, kuliko nyumba ya mtu. Watu wanatengeneza choo ziko smart. Baba Askofu alitoka hapa Ntungamo akaenda Kijule kubariki choo. Choo tu kwa sababu iko kwenye viwango. Sasa wewe utajenga kituo cha choo ufanye hivi. Kwa hizo ni changamoto za vijana, changamoto. Sasa kati ya changamoto, umri wa ujana ni umri wa kubalehe na kukomaa. Sasa hiyo ni changamoto. Sasa kwa maumbile utafika umri fulani, kuna mambo yatabadilika. Sasa kama wewe kijana una akili na utashi, Ni wakati wa kupima, ni wakati wa kubalehe, wakati wa kukomaa. Kijana akimuona msichana akavutiwa na msichana, ana sababu ya kusema mashetani wamenishambulia. Hakuna mashetani, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hata mimi mwanamke namtamani, lakini najua kwamba mimi ni padre. Sawa jamani? Nikimwona mwanamke namtamani, lakini najua mimi ni padre. Basi sina mipaka yako. Nini walikuwa watu wengine wanatuambia mambo ya ajabu. Wanasema sasa mnaenda likizo. Angalia msiongee na mashetani. Eti wanawake ni mashetani. Kwa sababu ipi? Mimi natoka kijijini ninaingia barabarani, msichana anakwenda kule, mimi niko nyuma yake wala hajaniona. Nasema huyu ni shetani kwa vipi? Mtu anaenda kuungama anasema nimeangalia mambo machafu. Yapi machafu? Viungo ambavyo Mungu ameumba ni vichafu. Kama umechafuka nenda ukaoge. Si maisha. Mwingine hawezi kumkomunika kwenye viganja, anasema siwezi kumpokea Bwana kwenye viganja. Kwani viganja vina shida gani? Kama kuna matope kaoshe. Kama mikono imeiba, kilichoiba ni moyo. Mikono imetekeleza. Sasa unaogopa kupokea kwenye mikono wakati unaweka kwenye moyo uliopanga hayo mambo. Sasa unaona? Kwa hiyo vijana wako wana changamoto hiyo ya kubarehe. Akisikia mvuto, akisikia mambo yamebadilika, anasema mashetani, kila siku anashambuliwa mashetani. Hayapo. Ni safi kabisa, umshukuru Mungu. Tena uende kanisani, usiombe sala ya kumwomba Mungu kuondoa mashetani, umshukuru Mungu kwamba uko fit. La kufanya, tumia akili yako, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Mambo mengine ni project, mengine yatafanyika sasa hivi, mengine ni ya baadaye. Kama umeenda shuleni kusoma, usome. Ulienda kusoma ukwenda kuolewa. Kuolewa sio kitu kibaya, lakini kuna wakati wake. Sisi kwa Kiao wanasema ebyabakuru. Kuba kiba byesere byabakuru binakanya kabyo. Mbwenu uli nchubebe wayenzere uli kushure no kora twarenda amtihani itakuwaje? Sasa wewe uko shuleni form 1 unataka kufanya mapenzi, je, ukipata mimba wakati wa mtihani utaufanyaje? Wakati unaenda kujifungua. Kuna wakati wake. Wala hakuna shetani, hakuna kitu kibaya, ni akili yako. Hizo ndizo changamoto za vijana. Kitu kilicho kizuri anakiona kama ni shida, kama kitu kinachojenga hofu. Mimi bahati nzuri nimepita ujana. Nimepita salama wasalimii. Sikuwa na shida. Ukiona pombe kunywa kiasi. Tena unywe ukiwa unaongea mambo ya maana. Hatunywi pombe kujipa adhabu na wala hazina kinua mgongo. Kwamba kadri ukinywa nyingi utapata kinua mgongo kikubwa zaidi. Changamoto nyingine ya vijana, vijana wanataka kufanya mambo kupata kwa haraka, mafanikio ya haraka. Haraka ni kitu kizuri sana katika maendeleo, sababu kuna efficiency na mechanical advantage katika fizikia, lakini katika lugha ya uchumi, kadri unavyofanya kitu kikubwa kwa muda mfupi ni mafanikio. Lakini huwezi kuendesha baisikeli kwa spidi ya ndege. Kama una ndege sawa, utaenda kwa spidi ya ndege. Lakini kama bado una baisikeli, usitake kuiendesha baisikeli kwa spidi ya ndege. Kama bado unatengeneza misingi, nenda taratibu. Nenda taratibu, utafikia huko. Jipange. Unasema stay focused, baki kwa kile ambacho umekidhamiria, maana una lengo huko mbele. Dhamiria hilo lengo, hatimaye utafanya nini? Utafikia kile ambacho unakitaka. Sawa jamani? Hiyo ni changamoto, lakini haina ubaya. Kama unataka kupata kwa haraka, basi jipange vizuri. Ukienda haraka zaidi, tutamshukuru Mungu. Changamoto nyingine ya vijana ni kutojiamini. Ni kutojiamini. Na hiyo inaenda kule kwa Adolf Kolping anapotuambia kwamba tufanye kazi au mambo yetu kwa kujiamini. Kwa maana kwamba kila mtu ana vipaji. Kijana lazima ujiamini kwamba mimi ninao uwezo wa kufanya hiki. Hiki kishindwa nafanya hiki. Mara nyingi mambo tunayoyafanya tunayafanya kwa kutazama vitu vingine. Na kutokana na hivyo vitu tunafanya nini? Tunafanya vitu vinavyoonekana kwa kuiga vitu vingine. Aliyetengeneza ndege Ulaya ameangalia kwa ndege ya kawaida. Aliyetengeneza meli ameangalia kwa samaki. Sawa?
Kwa hiyo lazima vijana tujenge ule uwezo wa kujiamini. Sasa mtu anakaa anasema maisha yamedorora, anaanza kwenda kwa waganga kutafuta mambo ambayo wala hayana msingi kwa sababu ya kutojiamini. Unavyo vipaji vingi, nitaelezea mule mwishoni pale nimesema kwamba kuna neno la ufahamu kuhusu hizo changamoto ambazo zinawakabili vijana. Tukitoka kwenye changamoto, unaweza ukasema ziko nyingi, lakini kimsingi vijana wanapaswa kuwa na mtazamo chanya juu ya maisha. Usione kitu ukafikiri kwamba kimekuwa tatizo jumla. Hapana, kuna uwezekano wa upande mwingine. Unapoona tatizo, tafuta njia mbadala. Ukiweza kutafuta njia mbadala, basi unasonga mbele, unaendelea. Sasa tuende kwenye jambo la tano, neno la ufahamu. Sasa neno la ufahamu, wanasema binadamu ni mashine, sio? Binadamu ni mashine, ni kweli au sio kweli? Ni mashine inayoishi, kompyuta. Lakini shida ya kompyuta, kama hauna password, sio rahisi kuifungua. Vijana wengi wanakuwa masikini kwa sababu ya kukosa password. Ana kichwa anakibeba kama sanduku. Kwenye kichwa kuna vitu vingi, lakini amekijitwika, analia. Tangu hapa kwenda huku chini ni masikini kabisa. Wakati utajiri uko kichwani, anaenda nao mjini analalamika. Ana kompyuta, analalamika mimi ni masikini, hawezi kufungua kwa sababu ana password. Tunakubaliana? Ukibeba ni kichwa tu bila kujua kitu gani ufungue kwenye kichwa chako, basi umeshapigika, sio? Umeshapigika, umetembea. Kwa hiyo tujitahidi kutumia akili zetu. Wanasema kitu hakiwezi kubadilika kama akili haijafanya kazi juu yake, na kitu chochote kina thamani, ila kama wewe haujaweza kukifanya au kama sema kukiongezea thamani au kukielewa, unabaki ulivyo. Mimi nimezaliwa, nasema Almasi Shinyanga, wanaimba Almasi Shinyanga, lakini ukienda Shinyanga watu wa Shinyanga ni maskini. Wamekuwa juu ya almasi, wanacheza ndombolo, wanacheza ndombolo juu ya almasi, wanatangaza umaskini wakati wamekalia almasi. Na watu wanatoka mbali wanakuja kuchimba hizo almasi. Na wanasema utajiri wa mtu, ukienda chini, utajiri ulioko chini yako ni mwingi sana, huwezi kumaliza. Ukienda upande huu, utajiri huwezi kumaliza. Ukienda upande huu, upande huu, enda juu, popote kuna utajiri. Inategemea direction uliyochukua. Sawa sawa jamani. Alafu tujifunze mambo mengine. Kwa sababu aliyetengeneza kwa mfano simu, aliyetengeneza simu ameangalia kwa mwanadamu. Mwanadamu ana masikio, anasikia, ana mdomo, anaongea. Mwanadamu ana vitu ambavyo tunasema hali mbalimbali ambazo kwa Kiingereza unaweza kuita mood. Wakati umekasirika, wakati umechangamka, wakati unasikitika, wakati umefanya nini. Kwa hiyo aliyetengeneza simu ametengeneza katika mood hiyo. Sasa kama unaweza ukatengeneza simu ambayo ina general, ina vibration, ina silent, ina outdoor, ina meeting. Sasa kwa nini uoe mwanamke alafu ushindwe kuishi naye? Kama umemuoa akiwa kwenye vibration, mweke silent. Nimeanza na wanawake kwa sababu ningesema kama umeolewa na mwanamume yuko kwenye vibration, mweke silent, maana yake wanasema ameruhusu mnyoshe. Mimi sitaka kabisa mnyoshe. Sawa jamani? Kama unapeleka gari garage, kwa nini wewe usiende garage? Kwa sababu tumekubaliana kwamba ni mashine. Na unatengeneza breki kabla ya kwenda kwenye mteremko. Sasa kama unakuta umeleta pombe, huwezi kushika breki. Sina wewe ni mashine. Unaona kwamba hapa pombe inazokunywa naenda kwenye mteremko, naenda kuangamia. Kwani usishike breki? Una breki. Unakunywa pombe mpaka unalia. Kuna watu wengine anakunywa anaona bado zipo. Analia mbele ya pombe kwa sababu anaona ameshiba lakini bado pombe zipo. Kama unaenda garage kupeleka gari, kwani wewe usiende kwenye kitubio? Unahitaji repair.
Mtu haendi kwenye kitubio, lakini gari anapeleka gereji. Anaangalia anasema service imefika, naenda gereji. Kama unakula chakula ili uweze kuishi, kwa nini usisali? Kwa sababu chakula cha roho ni sala. Na binadamu ni mwili na roho. Ukitenganisha mwili na roho unakuwa na maiti. Lakini walio wengi tunaishi kama maiti. Ana mwili na roho bado anaishi, hajawa maiti. Asali au ngami, kwa hiyo ni maiti. Na ndio sababu kwa Kiao anasema kutenda dhambi ni kufakara, maana yake kufa mapema. Upo unatembea, lakini kwa kweli ulisha kufa kwa kutenda dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapaswa kuishi kwa kuangalia vitu ambavyo Mungu tayari ameshaweka ndani ya uwezo wetu. Tunaweza tukafanya vitu vingine tukaonekana tunavielewa, na vitu vingine hatufanye nini? Tunaonekana hatuvielewi. Tulipokuwa seminari yetu ya Rutabo na Rubya, tunafundisha Kilatini. Sasa ole wako wewe upanya na masomo mengine. Tunajiuliza kichwa ni kile kile. Unawezekanaje ukapata Kilatini mbili, fizikia ukapata 90? Kichwa kile kile. Maana kama ujali au uelewe unachokifanya. Sasa hata katika maisha ya kawaida kuna vitu tunaonekana tunavielewa, lakini vingine tunaonekana hatuvielewi. Nilipokuwa parokiani wakati fulani, nilipokuwa Kishogo, nikaja majira ya jioni jioni kama saa hizi, nikakuta muumini mmoja ananisubiri. Wakasema huyu muumini anakusubiri, anasema hawezi kwenda nyumbani bila kukuona. Nikabadilisha nguo zangu za pikipiki, nikaenda kumuona. Nikamwambia una shida gani? Akasema nimenunua pikipiki. Nimeona siwezi kuipeleka nyumbani kabla ya kuibariki. Nilikuwa namjua ana watoto hawajabatizwa, anabatiza pikipiki, abatizi watoto. Najiuliza, sasa kitu gani kina maana zaidi? Pikipiki abatizi watoto? Au mfano mwingine ulio halisi, kama wewe na mke wako amzai, sawa, mkaenda kwa Nyakijoga kwenye hija kuomba uzao, eti mkitoka huko mnaangaliana tu hivi, amfanyi chochote ili mzae. Mwingine anaweza akafanya hata kabla ya kufika nyumbani. Anajua kwamba pamoja na kuomba lazima afanye kitu ili afanye nini? Azae. Lakini mtu anapanda mahindi aweke mbolea, anasema amemkabidhi Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu aweke mbolea? Omba kwa Mtakatifu Yosefu, lakini weka mbolea. Hitimisho. Ujumbe wote uko kiganjani. Ukienda nyumbani beba kiganja. Alafu jiulize, ninayoyahitaji yote yako kiganjani? Maana zamani tulizoea kupiga simu za mkonga, sijui nini. Sasa wanasema mambo yote ni kiganjani. Kuchukua kasimu kidogo, ulimwengu wote uko hapo. Unaweza kuchukua ulimwengu wote kwa kwenye kiganja. Sasa wewe fanya meditation, kwa sababu meditation sio lazima uifanye kanisani tu. Na wewe kaa nyumbani ukajiuliza, ukaangalia kiganja chako ukajiuliza, ninayohitaji yote je, yako kiganjani? Sio? Ukiwa kwenye nyumba yako na ufanya meditation, hii ni nyumba ya kuku au ya watu? Meditation sio lazima kanisani, jiulize. Unapokuwa unakula hiki chakula, unakula binadamu au mbwa? Ni meditation na yenyewe. Huyu mke wangu mnavyomvika, namvika matambaa, ni mtu au ni jini? Tumsifu Yesu Kristo.